Baada ya Tanzania kupoteza dhidi ya Libya 2-1 katika kuwania kucheza michuano ya AFCON 2021, wengi walikuwa wakihoji kiwango kilichoonyeshwa na Mbwana Ali Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya taifa. Wengi walikuwa wakisema kwamba Mbwana Samatta hajitumi kama anavyojituma akiwa katika klabu yake ya Genk. Ilileta mambo mengi sana mpaka ikafikia hatua mpaka mwenyewe pia akaandika katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba hajakasirishwa na kile ambacho kinaandikwa na watu na kuzungumzwa pia. Lakini hii leo taarifa nyingine nzuri kufikia kuwa Mbwana Ali Samatta ni mmoja kati ya wachezaji 30 waliotajwa kuwania kipengele cha tuzo ambacho kinajulikana kama African Player of the Year kutoka katika shirikisho la soka Afrika CAF. Mbwana Ali Samatta katika tuzo hizo anashindana na wachezaji wengine wakubwa kama Pierre Emerick Aubameyang, kuna Riyad Mahrez, kuna Sadio Mane, kuna Mohamed Salah, yupo pia Wilfried Zaha, Wilfred Ndidi pamoja na Naby Keita. Hao ni baadhi ya wachezaji wakubwa ambao Samatta pia yumo katika hiyo list ya wachezaji 30 ambao watakuwa wakiwania kinyang'anyiro hicho cha African Player of the Year, yani mchezaji bora wa mwaka, kipengele ambacho Mbwana Ali Samatta anatuwakilisha kwa Tanzania. Kila laheri kwa Mbwana Ali Samatta katika kipengele hiki hapo cha African Player of the Year. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.